Uko kwenye simu unaongea na rafiki yako, bosi wako wa kazini anakupigia, lakini pale ambapo anakupigia, kwa sababu uko kwenye simu, ujumbe pekee ambao anapokea katika simu yake ni kwamba unatumika ama haupatikani. Sasa ukitaka kuweza kuzuia kitu hichi kisitokee, ili pale ambapo bosi wako anakupigia ama mtu yoyote yule anakupigia wakati uko kwenye maongezi mengine, iweze kukupa wewe machaguo ya kwamba upokee simu ile ambayo inaingia ama uweze kukataa, uendelee kuongea na ile simu ambayo ulikuwa unaongea nayo awali. Hivi ndio jinsi ya kuweza kufanya katika simu yako, na namna ya kuweza kuondoa setting hii pia nimeelekeza katika video hii. Kwa hiyo angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza kitu hicho. Utaingia sehemu ya kupiga simu kawaida, then utapiga *43#. Baada ya kupiga code hii, code hii itaweza kuseti kitu kinaitwa call waiting, na utaona response hapo chini itakuandikia "call waiting service was enabled". Sasa baada ya kuandikia hivi, inamaanisha kwamba pale ambapo mtu atakuwa anakupigia simu na wakati uko kwenye simu nyingine, utaweza kuiona ile simu nyingine na utakuwa na machaguo ya kuhold ile simu ya kwanza uweze kupokea ile simu nyingine ambayo inaingia. Either uko kwenye WhatsApp au uko kwenye Snapchat au uko kwenye application yoyote ile kama Instagram, unaongea na simu, then labda simu ya kawaida inaingia au simu ya WhatsApp inaingia, itaweza kukupa hayo machaguo. Kwa hiyo hii ni setting ambayo inafanyika kwenye simu. Sasa ukitaka kuweza kuondoa setting hii kama inakusumbua, unachotakiwa kufanya utabidi upige #43#. Baada ya kupiga kodi hii itaweza kuondoa call waiting katika simu yako. Natumai utakuwa umenielewa. Kama leo kunifollow, like na kushare kwa marafiki zako na familia.